Kila watu wakifanya yao, Wabukusu wafanye, Wateso wafanye, Watura wafanye, alafu nakutana sote tukiwa na one cultural day ambapo kila mtu ana display culture yake. Hiyo pia tutakuwa tumefurahi, na tukiwaalika pia mkuje, na tutajaribu vile tumesema as a county government to set aside funds, pia tuwe tuna support these cultural days, these cultural activities. Partly ndio naenda pia kuangalia kwa budget, MCAs wako hapa, nikiweka msitoe.
Shukuru serikali ya William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza kwa nafasi ambayo wameweza kupeana kipaumbele katika mambo ya culture heritage in our country. Siku ya leo tuko hapa Kapkugo, tumekuwa kule Masaini, tumekuwa kule Ujaluoni, tumekuwa katika sehemu zote katika nchi ya Kenya.
Nilikumbuka kumwambia kwamba hapa ni Kapkugo na ndio chemichemi ya tamaduni za Wasabaot, na sisi Wabukusu huko chini tukiangalia mlima tunapata uponyaji.
Inabadilisha sura ya Mount Elgon. This Kapkugo is changing the face of Mount Elgon.
Allows us to create a sub-county for people who have the same cultural ties, economic activities, and that is the people of Mount Elgon. Me also, Kapkugo. County, yes, I'm saying one single county for the people of Mount Elgon.
Hatuwezi kuleta miradi yoyote ya kimaendeleo ikiwa watu wanapigana. Kwa hivyo vitu kama hivi vinachangia, japo mnafikiri ni kitu kidogo hivi, lakini kinachangia pakubwa katika kikapu cha maendeleo ndani ya nchi yetu. Maanake anajua kupitia utamaduni Kenya itakuwa na amani, na tukipata amani maendeleo kuja itakuwa ni haraka. Utakuta kwamba kila kaunti imeanza kukuza na kutambua utamaduni. Leo tuko hapa na kesho tutakuwa kule Marsabit, pia nao wana tamasha kama hili. Kwa hivyo kongole kwa wale magovernors ambao wamepea kipaumbele utamaduni wetu. Tukuze utamaduni wetu, na tunapokuza utamaduni wetu utakuta kwamba hata amani inakuja katika sehemu zile ambazo watu wanakuza utamaduni.